إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni lakini nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah. Rawa al-Imam Ahmad fi sahihi min hadithi Thawban radhiyallahu anhu مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من مات وهو بريء من الكبر والغلول والدين دخل الجنة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Ahmad, hadithi ya Thauban, radhi za Allah zimwendee, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man mata, yoyote yule ambaye atakayekufa ameishi katika ulimwengu huu vile ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyokuwa amemkadiria kuishi katika ulimwengu huu, kisha akafa, lakini wakati anakufa wa huwa bari'un, na yeye yuko mbali kabisa na sifa hizi tatu, dakhala aljanna, ameingia peponi. Ya kwanza aloanza nayo Bwana Mtume ndiyo kama hutuba yetu iliyokuwa imepita katika maradhi ambayo iliyokuwa mabaya, maradhi yanayofungamana na nyoyo, Maradhi yaliyokuwa yamefichikana, maradhi yaliyokuwa mabaya, maradhi ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari, kila akitoa khutba sawa ya Ijumaa au khutba zingine, alikuwa anaanza himdi yake maarufu, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mtume alikuwa anamuomba Allah amkinge na shari za nafsi. Kwa miongoni mwa shari za nafsi ambazo ni hatari kwetu sisi, zinakwenda kutuangamiza kama hatutokuwa makini, ni hadithi ya Thawbani radhiyallahu anhu, man mata, yoyote yule ambaye atakayekufa, wa huwa bari'un min al-kibri, akawa mbali, Allah amemwepusha na kiburi. Walghulul ni ile mali ambayo mtu anaichukua baada ya vita, kabla imam au kiongozi hajagawanya. Wadaini, na deni, dakhala aljanna, ameingia peponi. Yule ambaye Allah amemwafikisha amekufa hali ya kwamba Allah amemwepusha na kiburi. Ndugu zangu, kibri ni maradhi yaliyokuwa mabaya. Kibri ni maradhi ya nyoyo. Wanasema salafu na salih, kibri huwa atakabburu al-insan wa huwa sifatu dhamima. Kiburi ni kutakabar kwa mwanadamu na ndio sifa iliyokuwa mbaya. Wa huwa al-ujbu al-insan binafsihi wa ihtiqari liakharin. Kibri ni pale ambapo mwanadamu anapokuwa anajivuna, anajiona kwamba yeye ni yeye, kisha akawadharau na watu wengine. Hicho ndio kiburi. Mimma yuaddi ila taali alaihim, inampelekea mtu yule kujiona kwamba yeye yuko juu ya watu wengine, yeye yuko juu ya watu wengine, na hali ya kwamba mtu yule kutokukili ubora na fadhila za watu wengine au katika haki za wengine. Mimi na wewe leo tunamshukuru sana Allah kutujalia kuwa ni Waislamu, hii neema iliyokuwa kubwa. Lakini ndugu zangu, pepo alokuwa ameiandaa Allah ina watu maalum ambao Allah alikuwa amewaandalia makazi yale, naye mwenyewe amesema tilka darul akhirah, ile nyumba ya akhera, ile pepo, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah amewaandalia wale ambao hawataki ukubwa, waonekane kwamba wao ndio wao, wala hawafanyi ufisadi katika ardhi hii. Ndugu zangu katika imani, ukitaka kujua kibri ni maradhi makubwa, rawa al-Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhul janna man kana fi qalbihi mithqala habatin khardal min kibr, hatoingia peponi kabisa yule ambaye katika moyo wake kuna chembe ndogo sana, chembe ndogo sana Wa khardal, akiwa ana sifa ya kibri. Masahaba ridwanullahi alaihim wakashangaa, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna rajul yuhibbu an yakuna thawbu hasan wa na'lu hasan. Ewe mtume wa Allah, kiburi kinakuwaje ikiwa mtu anapenda avae mavazi yaliyokuwa mazuri, viatu vizuri, apendeze, huku ni kiburi? Mtume akasema hapana, alkibr batrul haq wa ghamtu nnas. Kiburi ni mtu kudharau watu na kukataa haki. Hizi sifa mbili Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amezielezea, ndiyo kiburi, mtu kudharau watu na kukataa haki. Wako wangapi mbele yetu tunaikataa haki? Unajua kabisa kwamba hii ni haki, lakini hutaki. Unaambiwa qala Allahu qala rasulu, we hutaki, kwa sababu anayekwambia we humthamini, humuoni kama ana kima kwako. Amesema Mtume, wewe hushtuki, kwa sababu anayekwambia we humthamini, humuoni ana kima kwako. Wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Wako wangapi wanawadharau watu? Hii ndiyo dhambi ambayo Allah subhanahu ameasiwa mbinguni, kibri, kabla ya mgongo wa ardhi. Kabla ya mgongo wa ardhi Allah kaasiwa mbinguni. Maradhi ya kibri na hasad ni maradhi yanayoenda sambamba. Ndiyo maana Ibilisi lain, Allah alivyotaka kumuumba Nabiullahi Adam na alivyomuumba Ibilisi ilimuuma. Kwa nini awe Adam? Kwa nini awe Adam? Allah alivyoamrisha wamsujudie malaika wote na viumbe wote wamsujudie Adam, kilichomsababisha Ibilisi kutokumsujudia Adam kibri, pamoja kwamba anaujua ufalme wa Allah, anajua ghadhabu za Allah, anaijua pepo, anaijua moto, lakini kibri kilimfanya awe ni kipofu wa yote hayo. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqul bashara min tin. Kumbuka ya Muhammad, Mola wako alivyoambia malaika, mimi ninamuumba mwanadamu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Nitakapomtengeneza akawa amekamilika na nikampulizia roho, basi nyote poromokeni sijida kumsujudia. Fasajadu almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakamsujudia Adam, illa Iblis, isipokuwa Ibilisi, aba wastakbara wa kana min alkafirin. Ibilisi alitakabbar, akajiona kwamba yeye ni yeye, akapinga amri ya Allah, akawa miongoni mwa wale ambao walikuwa wapingaji makafiri. Allah anamwambia, ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, ewe Ibilisi, ewe Ibilisi, kitu gani kimekupelekea wewe kutokumsujudia yule ambaye niliyemuumba kutokana na mikono yangu mimi mwenyewe? Astakbarta am kunta min al-ali, umetakabbar na umejiona kwamba wewe ndio watu wa juu kabisa. Ibilisi anamwambia Allah, ana khairu minhu, sababu ya mimi kutokumsujudia mimi ni mbora kumshinda yeye Adam. Khalaqtani min nar, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, huyu umemuumba kwa mchanga, kwa udongo.
Ibilisi anatakabar mbele ya mfalme wa wafalme ambaye ni Allah. Kibri kimemjaa. Allah anamwambia fakhruju minha, toka katika rehma ya Allah, fa innaka rajim, wewe umefukuzwa. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, wewe una laana yangu mpaka siku ya Kiyama. Na maana ya laana hapa huwa atard wal ibadu an rahmatillah, ni kufukuzwa katika rehma ya Allah tabaraka wa taala. Wako wangapi leo katika mujtamaa wetu tunachukua sifa ya Ibilisi, tunakataa haki, tunadharau watu, tunadharau dini kwa kibri tulichokuwa navyo. Ni hatari kwa Muislamu katika maradhi haya ya moyo yaliyoogopesha waliokuwa bora kutushinda sisi. Rawa al-Imam Ahmad fi sahihi iltaqa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma Safa. Walikutana masahaba wawili hawa, Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Umar ibn Khattab. Hawa ni katika wanazuoni wa kisahaba. Hawa mpaka wanazuoni wa hadithi wamewapa jina la arba abadila, watu wanne wenye majina ya Abdullah walokuwa ni wanazuoni wa kisahaba. Umri wao ulikuwa unakaribiana, elimu zao na jinsi ambavyo walivyojitoa katika dini hii kufikisha katika umma. Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As, Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Zubair ibn Awam. Hawa wawili wamekutana Safa, fatahadatha, wakazungumza. Thumma madha Abdullah ibn Amr ibn As wa baqiya Abdullah ibn Umar. Wamezungumza waliozungumza, kisha akabaki pale Abdullah ibn Umar baada ya kuondoka mwenzie Abdullah ibn Amr ibn As. Faja'ala Abdullah ibn Umar yabki bukaan shadida. Ibn Umar akawa analia kilio kikali. Anaulizwa, kitu gani kinachokuuliza wewe? Jambo gani linalokuuliza wewe? Qala an hadha, wa yushiru ila Abdullah ibn Amr, kinachoniliza ni kuhusu huyu anayeondoka. Huyu nani anayeondoka? Huyu aliyezungumza naye ambaye ni Abdullah ibn Amr ibn As. Zaama annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amenielezea kwamba amemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema man kana fi qalbihi mithqala habati min habati khardal min kibr qabbahu Allahu wajhahu ala fi nar. Yoyote yule ambaye atakayekuwa na sifa ndogo kiasi cha tembe ndogo ya khardal ya kiburi katika moyo wake, Allah subhana atamuingiza katika moto wa Jahannam. Lakini sio kumuingiza kawaida, hapana, atakokotwa kifudifudi katika uso wake, anaelekezwa kuingia katika moto wa Jahannam. Ya billah. Ndugu yangu katika imani, mafikio yaliyokuwa mabaya kwa mtu kujimwamba fai, kujiona kwamba yeye ni yeye katika ulimwengu huu. Ona udhalili anaopata mtu kama huyu ndani ya moto wa Jahannam katika Arasat. Rawa al-Imam Abu Daud radhiyallahu anhu wa ardhah min hadithi Anas ibn Malik al-Ansari. Allah, Mtume anasema yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyama, yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyama amthali dhar fi suwari rijal. Allah subhana siku ya Kiyama na uzito wa Kiyama na mtikisiko wa Kiyama, wakati watu wanatoka kwenye makaburi wanaelekea Arasat, hawajui wanakwenda wapi, watokea wapi, wasimame wapi, nusura yao ikoje, kila mmoja ya Rabbi nafsi. Lakini Wale wenye sifa za kiburi katika ulimwengu huu, Mtume anasema wanafufuliwa siku hiyo ya Kiyama mfano wa chembe ndogo sana, sio kwa maumbile yao ya ulimwengu, lakini fi suwari rijal, sura mwanadamu kama mwanadamu, kama mwanadamu alivyo, lakini udogo wake ni kama punje ndogo ya khardal. Fikiria hali ile katika arasati alqiyama, katika uwanja wa Kiyama anafufuliwa mtu katika hali ile. Yusaquna fi sijin fi jahannam yuqalu lahu Bulas, wanakokotwa, wanachungwa na malaika kwa minyororo, wanapelekwa katika gereza ndani ya moto wa Jahannam. Kwa jina la gereza lile, Mtume analita gereza lile jina lake ni Bulas. Taaluhumun nar anyar, watu wale wanazingirwa na moto katika mili yao, katika maisha yao ya ndani ya gereza lile. Yusaquna min usarati ahli nar min tinati alkhibal, vyakula vyao, vinywaji vyao ni usaa na maji maji ya wale ambao waliokuwa ndani ya moto wa Jahannam. Wanaadhibiwa kwa udhalili kwa sababu ya kujivuna na kujimwambafai katika ulimwengu huu. Huwezi kuogopa wewe Muislamu kuepuka kuwa katika udhalili huu siku ya Kiyama. Ziko hadithi ngapi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unazikataa kwa sababu ya kiburi? Kiburi tu. E bwana, fanya hivi bwana, fanya hivi, mimi imeshapitwa na wakati. Mtume kasema, unasema nishapitwa na wakati. Tuko asri zingine hizi, tuko wakati mwingine huu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akhraja al-Imam Muslim min hadithi ya Salama ibn al-Aqwa anna Rasul alayhi salatu wassalam kana jalis ma ashabihi, Mtume amekaa pamoja na masahaba zake, anamuona mtu mmoja anakula kwa mkono wa kushoto. Faqala ya fulan qul biyaminik, ewe fulani kula kwa mkono wako wa kulia wewe. Qala la astati', siwezi. Anaona kwamba mkono wa kushoto mkono kama mikono tu, sio kwamba hawezi, amekataa kwa kibri. Mtume akamwambia mastata'ta, wewe huwezi, huwezi wewe. Ma mana'aka al-kibr, ma mana'aka ila al-kibr, hakuna kinachoweza kuzuia wewe isipokuwa ni kiburi tu. Fama rafa'a fihi, pale pale mkono ule ukapooza. Kwa nini umepooza? Kibri na kudharau mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wewe hujarogwa, maisha sio magumu, ni kwa sababu tu mimi na wewe tunaacha mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunayadharau, tunayakejeli, tunayaona hayana maana. Ndio maana Allah leo katupa vazi la mitihani kila kukicha, kwa sababu tuko mbali na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kiburi cha nini? Ala madha takabbur wal ghurur? Ala madha takabbur wal ghurur? Kitu gani ambacho wewe leo ndugu yangu unaweza ukajifakharisha nacho kwa kiburi ulichokuwa nacho? Dunia ina udanganyifu. Wa hadhihi al-ardh tamluha al-qubur. Unaweza ukajigamba kwa lipi uliokuwa nalo wewe? Lipi uliokuwa unaweza ukajigamba leo mbele ya wenzako? Wa hadhihi al-ardh tamluha al-qubur, hii ardhi imejaa makaburi. Wako mfano wako maelfu ya watu wamo ndani ya kaburi. We jambo gani la kufanya mpaka leo uwe unatakabur? Mali, cheo, uzuri, nini cha kufanya wewe leo utakabur mbele ya viumbe wa Allah? Ala madha takabbur, jambo gani la kupelekea ukawa una kiburi? Ndio mmoja katika masalafi ridwanullahi alayhi anasema, ala madha takabbur wa taali ya sadiqi, Jambo gani ambalo wewe unaweza ukafikia mahala, Muislamu mwenzangu, ukawa una kiburi katika ardhi? Anta albahr am anta sukhur? Hivi wewe una ukubwa wa kufikia bahari mpaka uwe una kiburi? Am anta sukhur, au wewe ni mlima mpaka ufikie mahala ujigambe? Kaanna qad nasita ya ukhay bianna alkaun yamlikuhu alghafur. Wewe hujui kwamba dunia hii anaimiliki ni Allah, dunia hii anaimiliki Allah. Utaona yule ambaye mwenye kiburi katika ardhi hii ni mtu wa kuonewa huruma sana sana, kwa sababu moja, kibri ni udhaifu wa akili na upungufu wa akili. Unaona kaka dunia tunakoishi haka, isayari ya dunia hii tunaoishi, mwanadamu anaonekana katika hii dunia mpaka atafutwe. Lakini hii dunia hii ukitaka kumjua Allah, hii dunia hii tuliokuwa nayo, ukitaka kumjua Allah, ukiichukua dunia hii na ukubwa wake hii, ukiweka kwenye sayari ya Jupiter, zinaingia dunia hii katika sayari ya Jupiter mara 1300. Mara 1300. We mwanadamu, kona ya mpembe ya dunia hii unataka kujipa kiburi kama wewe ndio wewe. Ikiwa dunia hii ukizikusanya 1, 2, 3, 4, 5, ukazichukua kuziingiza kwenye sayari ya Jupiter, zinaingia 1300. Bado hiyo Jupiter yenyewe na yenyewe ukiichukua ukaingiza kwenye jua hili, na yenyewe inaingia mara 1300. Wewe unashindwa kumsujudia Allah, unashindwa kumsujudia Allah kwa kiburi ulichokuwa nacho. Kitu gani ambacho unaweza wewe leo unaijiwa na Qur'ani, sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bado unatakabbar? Anasema kaanna qad nasita ya azizi bianna al-kawn yamlikuhu al-ghafur. Alam tara kam faqadna min unasi lahum nakhlun wa aswarun wa qusurun. Hebu kaa chini tafakari, wako wangapi tumewapoteza? Tulikuwa nao, walikuwa wanamiliki mashamba, ima mitende, mabustani, walikuwa wengi wameruzukiwa na Mola wao mali nyingi sana. Leo wamo ndani ya tumbo la kaburi. Bali walikuwa na ngome, fence. Ukiangalia fence ya nyumba sio mchezo. Fence moja unaweza ukajenga nyumba 5 6, lakini malakul mauti alipenya pale. Wa kusur, na makasri, majumba makubwa makubwa walikuwepo. Kinachokudanganya nini wakati malakul mauti alipenya kwenye yale majumba? Anasema, ewe ndugu yangu, alam tara, huwezi ukaona, kam farakta min akhi wa khali, wako wangapi ndugu zako ambao umewapoteza, umewazika kwa mkono wako mwenyewe, umesimama ukawaswalia, bali umeweka ndani ya shimo la mwanandani mwenyewe. Wako marafiki wangapi na vipenzi vyako ambao wao uliokuwepo na unawajua, leo hawapo. Atahum baghtatan qadarun yaduru, imewaijia mauti na kadari ya Allah imewafikia, mzunguko wao umefikia pale. Wewe una kibri cha nini? Aqulu ma tasmaun wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu ndani ya Qur'ani ametahadharisha pindi wewe inapokuijia Qur'ani au sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au zikakuijia alama dalili mbalimbali za kukuonya kwa mafundisho yaliyokuwa mazuri, urejee Usije ukawa mwisho wako mbaya wa wale wenye kiburi. Allah anasema wattaba'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fateni yale mazuri yaloteremshwa kutoka kwa Mola wenu, min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tunsarun, kabla haijawaijia adhabu ya ghafla na hakuna mtu ambaye anaweza kuwanusuru. An taqula nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah wa in kuntu la minas sakhirin. Isije wakati huo mtu akasema ole wangu, majuto kwa nafsi yangu mimi, nilikuwa naambiwa mimi, fata haki, badilika, rejea. Wa in kuntu la minas sakhirin, lakini nilikuwa katika watu nafanya upuzi tu, nafanya istizai, naona hayana maana, hayana lolote, mpaka leo niko ndani ya sakarati almaut. Au taqul law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, au Mola wangu lau angeliweza kuniongoza akanijaalia nikawa miongoni mwa watu waliokuwa wema. Au taqula hina tara aladhab, au mtu akasema pale ambapo adhabu ambapo anaiona akishaonyeshwa pale, au antakula nafsun au antakula hina tara aladhab law anna li karratan fa akuna min almuhsinin, lau kama mimi ningerejea kidogo katika maisha ya ulimwengu, angalau nikatubia nikafanya yaliyokuwa mazuri, nikawa miongoni mwa wale ambao waliokuwa watu wema. Allah anasema bala qad jaatuka ayati wakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Unasema leo haya? Hapana, yalikuijia kila siku mawaidha, kila siku maonyo, kila siku ulikuwa wewe unapewa ukumbusho, lakini ulitakabbar. Wewe ulijiona una muda wa kufanya mambo mengi sana, una muda wa kufanya na utafanya mpaka hali imefika ukafa katika hali ya kwamba mpingaji katika makafiri. Allah anasema wastakbarta wa kunta minal kafirin wa yawma alqiyama, na siku ya kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhum muswadda, utaona wale ambao waliomkufuru Mola wao nyuso zao zote alama yao zimepigwa na weusi. Kwa nini? Kwa sababu ya wao kupinga amri ya Allah. Wa yawma alqiyama tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhum muswadda alaysa fi jahannam mathwa lilmutakabbirin, haukuwa moto wa jahannam mafikio yao ni ya wale ambao walikuwa wana viburi katika maisha ya ulimwengu. Kwa nini ujimwamba fai? Kwa nini ujione kwamba wewe ni wewe na Allah mwenyewe ameshasema wala tamshi fil ardhi maraha, usipite katika ardhi kwa mikogo. Inna Allaha la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur, Allah hapendi kila yule mtu ambaye mwenye kujivuna, kujiona kwamba yeye ni yeye katika ulimwengu huu. Na katika Surat Al-Isra Allah asema wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al-ardh, wewe huwezi kuitoboa ardhi. Kwa nini ujimwamba fai utembee kwa mikogo? Wala huwezi ukafikia ukubwa wa milima. Nini cha kiburi cha nini? Kuna watu leo wanaweza wakajimwamba fai kwa sababu yeye ni Mnyamwezi au yeye ni Msukuma au yeye ni Muhindi, yeye Mwarabu, yeye Mzungu, yeye Mpare, yeye Mchaga, yeye Muhaya. Ndugu yangu, tahadhari kujimwamba fai kwa ukabila. Rawa al-Imam Ahmad min hadithi Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, intasaba rajulani ala ahdi Musa, watu wawili walijinasibisha kwa koo zao wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Faqala ahaduhuma, mmoja akasema ana ibnu fulani ibnu fulani ibnu fulani ibnu fulani, adda ila 9.
Mimi mtoto wa fulani bana, wa fulani bana, wa fulani, wa fulani, wa fulani, mpaka 9. Akataja mababu wa ajdadi mpaka 9. Haijakatazwa kisheria mtu kutajwa ukoo wake na nasabu yake, ni katika jambo ambalo Allah amelitaka na lenga sema litaarafu, watu wajuane. Lakini huyu alijimwamba fai kwa kujiona kwamba ukoo wake ni bora kushinda ukoo wa mwenzake mpaka 9. Kisha sasa, wa anta mimman man, na wewe ni wa nani wewe? Akikusudia kumdharau mwenzake. Faqala ana ibnu fulani wa ibnu fulani ibnu lislami, mimi bwana ni fulani mtoto wa fulani, lakini mimi ni Muislamu. Faauha Allah ila Musa alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala akamfunulia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, qul lihadhaini almuntasibain, waambie watu wawili, ama almuntasib ila 9, ama yule aliyejinasibisha kwa ukoo mpaka 9, finnar huwa wa ajdaduhu, yeye na wale ukoo mzima, mababu zake nani, wote motoni. Ama huyu yeye ni wa peponi, yeye na baba yake na babu yake. Tahadhari, wakati mwingine mtu anaweza akajimwamba fai kwa kujiona bora kwa sababu ya yeye jinsi alivyo. Ndio mmoja dhakara al-Imam Baihaqi fi Shu'b al-Iman, mmoja anamwambia Zuhair ibn Nu'aym, mimman ant, wewe wapi wewe? Anasema ana ataksudu ana mimman an'ama Allahu alayhi bilislam, mimi katika wale Allah amewaneemesha kwa neema ya Uislamu. Anasema sikusudi hilo, nakusudia nasabu, ili mimi nikujue kwa nasabu yako. Akamwambia fa idha nufikha fi sur, fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Wewe unauliza nasabu yangu, litakapopigwa parapanda siku ya Kiyama, siku hiyo hakutokuwa na nasabu ya fulani ibn fulani, wala watu hawatoulizana. Tuache viburi katika mgongo wa ardhi ili tuondoke katika mgongo huu salama salmin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wa janibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina wa dhurriyyatina birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimus.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.